Serikali imebadili mbinu zake za kukabiliana na maandamano nchini. Tofauti na hapo awali ambapo polisi walitumia misafara ya magari ya Subaru yenye maafisa wenye silaha na waliovaa barakoa, sasa imeanza kutumia vikosi vya siri vinavyosafiri kwa magari ya kifahari kama vile Prado TX, Land Cruiser V8 na Toyota Hilux. Baadhi ya magari hayo hayana nambari za usajili au nambari zake zimefichwa. Mbali na maafisa hao waliovaa barakoa katika maeneo ya katikati mwa jiji la Nairobi, polisi pia wameanza kutumia mitambo ya kutoa sauti kali iliyowekwa kwenye baadhi ya magari yao ili kutawanya waandamanaji. Sauti hizo kali zilitumika kuvuruga waandamanaji badala ya kutegemea mabomu ya machozi pekee. Hata hivyo, matumizi ya magari ya kifahari yasiyo na alama za polisi katika maeneo mbalimbali ya Nairobi na barabara kuu ya Thika yameibua maswala kuhusu uwajibikaji. Akizungumzia mabadiliko hayo, Waziri wa Usalama wa Ndani Kipchumba Murkomen alisema mbinu hiyo inalenga kuwalinda maafisa wa usalama na kuhakikisha operesheni zao haziathiriki.
You know that in the security sector there are many measures that are put in place to protect both political security officers not to be targeted in any way and not to compromise security operations.
Mabadiliko hayo yamezua mjadala kuhusu uwazi na uwajibikaji wa vyombo vya usalama. Nikiripotia runinga ya TAS, jina langu ni Grace Tabitha.